Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo.
Uko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV tarehe 9 za mwezi wa pili 2026. Majira ni saa 11 na nusu kuelekea saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 12 kuelekea saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni mtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, wazalendo wa watwanga vibaya M23 Shabunda pamoja na Mwenga. Washington, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hakutana na wawekezaji nchini Marekani tayari kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DRC, raia wamkubali Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuendelea kuongoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkumbuka pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mbalimbali yote ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia ungana na Baraka1 TV kwa lengo la kuweza kusaidiana ili kuweza kupata drone. Tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini, Shabunda pamoja na Mwenga na pia maeneo ya tarafani Fizi huko Minembwe. Na tukianza na maeneo ya Minembwe ambako drone za FARDC zimezidi kufanya kazi kubwa kwa kuwachakaza magaidi wa M23 Twirwaneho pamoja na Red Tabara. Kitendo hicho kimewafanya magaidi wa M23 kuandika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii huku wakishutumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba inawalenga raia. Kwa sasa Minembwe inazingirwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo Twirwaneho, Red Tabara na M23 wamekimbia porini na kwa sasa hivi ngome yao kubwa wamewekea maeneo ya Lemera. M23 imeweza kuwatengeza kina mama na kuwapachika maneno huku akiwaambia wazungumze maneno ya kukashfu serikali na pia kujidiliza kwa jamii ya kimataifa. Tukiingia upande wa Shabunda pamoja na Mwenga ambako mapigano yalianza tokea tarehe 7 za mwezi wa pili 2026 ambako magaidi wa M23 walivamia ngome za wazalendo na kutaka kuchukua maeneo ya groupment ya Mukangala ndani ya utawala wa Luindi tarafani Mwenga ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Mapigano hayo yaliangukia pua kwa upande wa M23 ambao walijaribu kuchukua tena upya maeneo ya Kasika ambayo kwa sasa yako chini ya udhibiti wa FARDC pamoja na wazalendo. Mapigano mengine yameripotiwa ndani ya kitongoji cha Chafunda ambako mapigano hayo pia yalikuwa ni magaidi wa M23 ambao pia walivamia ngome za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Mengi na zaidi kutoka kwenye uwanja wa vita, mambo yalikuwa kama yafuatavyo.
Tukate hapa tuchomoke. Angalia peti. Tushuke hapa. Tushuke hapa we. Pita mbele kwa bunduki. Ah. Njia hii.
Twende hivi wewe. Oh. Njia hii, njia je hii.
Kuya kwanza twende hivi tena nakimbia upepo utajirumiza. Pesa mko nakimbia kuna president. Mko nakimbia upepo
Twende. Hapana, tushuke hivi.
Twende. Haiko adui ule.
Twende kule kubarabara.
Ana adui ule.
Twende huku barabara. Twende huku barabara.
Ndio sasa wenzetu natujengwa hivi.
Usikimbie upepo kujirumiza. Hapana, tukue kala kwa noshi.
Abatafutanake sana muvita. Mtu anaiwaka hivi na hivi tunatenda huko president. Kuya
Mbona mie mdogo wangu anapotea? Mbona mimi sikupiga na nilikuwa na arme?
Kuya huku.
Wale wiko wanapiga masasi vile.
Sawa. Usinipotee. Usinipotee. Kuya. Usinipotee. Ndio kitu.
Pepe.
Mimi nasema hivi mzee.
Kuya nyuma.
Mbona mimi nilikuwa na arme? Na mdogo wangu anapotea, mbona mimi sikufaa hivi? Kumi na mimi tena kuanguka kwa arme yangu na mimi nitafanya.
Pepe kwa.
Nikwambia
Kuya.
Ngoja ngoja kwa.
vile. Nani?
Komanda seki. Hapana piga.
Acha kupiga.
Man.
Kala tu pale.
Tate uko sikia filme. Uko sikia tate.
Kazi sasa ingine hapa hii. Hii itakuwa na kazi hii masaa.
Utasikia.
Twende barabara. President, usinipotee, ukinipotea ndakupoteza.
Hapana, acha kusema mingi.
Mama wewe. Hii kitendeka niko nachunga mtu hakuna nikimbia tu. Masasi kwa leo kwa. Sipendi nikupoteze.
Tupande hapa tushuke.
Hiyo chomoka hapa.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kusini ndani ya tarafa za Mwenga pamoja na Fizi, tuingie huko nchini Marekani ndani ya jiji la Washington ambako Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akutana na wawekezaji nchini Marekani na tayari kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuwekeza. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ziara yake ndefu nchini Marekani baada ya kuweza kukutanana na uongozi wa ngazi za juu za Marekani, hatimaye pia alihudhuria kwenye chumba cha biashara ambacho ni chumba kikubwa cha wafanyabiashara wakubwa ndani ya nchi ya Marekani. Na hivyo rais aliweza kukusanya mabilionea wa nchi ya Marekani na kuzungumza nao kwa fursa ambazo zinapatikana ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni fursa ambayo haiwezi kupotezwa, na hivyo nahitaji kuweza kushirikiana pamoja na biashara ili mje nchini kwangu kwa ajili ya kuweza kuwekeza. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekuwa akiitambulisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye anga mbalimbali za kimataifa, na hivyo wawekezaji hao wa Marekani wameahidi kuja nchini kwa ajili ya uwekezaji zaidi. Mengi na zaidi, ripoti hii kutoka nchini Marekani.
Une des grandes rencontres qui ont marqué la visite officielle du président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à Washington est la table ronde avec les secteurs privés américains sur le partenariat économique stratégique ce jeudi 5 février à la Chambre de commerce des États-Unis d'Amérique. Des hommes d'affaires, potentiels investisseurs américains, sont venus recevoir de la bouche la plus autorisée l'invitation à venir explorer des nouveaux marchés, des opportunités d'investissement en République démocratique du Congo dans un partenariat gagnant-gagnant. Dans son allocution, le président de la République a d'entrée de jeu exprimé la conviction de la République démocratique du Congo de mener des actions de transformation de ses ressources avec l'appui des États-Unis d'Amérique.
Je veux saluer l'engagement du président Donald Trump et de son administration en faveur de la sécurité des chaînes d'approvisionnement stratégiques des États-Unis, notamment en matière de minéraux critiques et de technologies de pointe. Cette orientation tournée vers la résilience, la diversification des sources et la réduction des vulnérabilités rejoint pleinement la vision que porte mon pays. Être un partenaire stratégique, responsable et prévisible dans l'économie mondiale. Notre relation n'est pas théorique. Elle s'est structurée ces dernières années dans des instruments concrets. On a d'abord la déclaration conjointe États-Unis, République démocratique du Congo, Zambie, sur le développement d'une chaîne de valeur pour les batteries de véhicules électriques qui vise à construire, du Katanga aux chaînes d'assemblage, un continuum industriel créateur d'emplois et de valeur ajoutée.
Huko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV, ikiwa ni tarehe 9 mwezi ni wa pili 2026, ni saa 11:30 kuelekea saa 12, ikiwa saa 12 kuelekea saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Hussein Yahaya kutoka Dar es Salaam ukiwa unasikiliza Baraka One TV, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, na wote hao wakiwa pia pamoja na Baraka One TV. Pia matangazo yetu unafuata vizuri kutoka maeneo ya Afrika ya Kusini, East Africa pamoja na Central Africa. Na baada ya taarifa hizo tuingie tu maeneo mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako raia wengi wamkubali Felix kuendelea kuongoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mtazamo uliochunguzwa na Baraka One TV kwenye mikoa mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, asilimia kubwa ya Wakongomani hawako tayari kwa rais wa nchi Bwana Felix aweze kuondoka madarakani. Katika watu waliohojiwa, maelfu ya Wakongomani kwa sasa wameanza kumwamini kwa asilimia kubwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na hivyo hawako tayari rais kuweza kuachia madaraka. Wamoja wanasema kwamba mwanzo mwanzo walikuwa hawamwamini kabisa rais wa nchi, lakini kutokana na kazi ambayo anaifanya kwa sasa ni lazima Wakongomani wote wamgeukie na kumuunga mkono. Kwa sasa hatuna haja ya uchaguzi na hatuna haja ya wanasiasa wengi wengi. Tunachokitaka ni Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo abaki madarakani kwa ajili ya kuongoza nchi hii ambayo kwa sasa tunaanza kuona mwangaza, na nukuu baadhi ya kauli kutoka kwa Wakongomani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mengi na zaidi, ripoti hii kutoka mitaa mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa nini watu wanamchukia Tshisekedi? Kwa nini watu wanampinga Tshisekedi? Sisi sote Tshisekedi tunapasha tukue nyuma yake. Felix Antoine Tshisekedi ndo president wetu, tutapata wengine president wa kuzidia huyo. Kabila alikuwa pale miaka 18, amefanya nini mwa hiyo miaka 18? Tshisekedi ameingia kwenye upresident kila mwaka, sijui kila mwaka au kila mwezi, Kongo tulikuwa tunalipa milioni 60 kama na 8 za madolari ku Rwanda. Kwa juu Rwanda ilifanya nini? Kongo ni nchi yenye tunajitegemea. Kongo ni nchi yetu, tuko na kila kitu, tuko na jeshi, tuko na kila kitu. Miaka 18 ukizihesabia mwa hiyo miaka 18, hiyo milioni 68 kama na 8 ni franga ngapi? Na juu ilifanya nini Rwanda juu iko inachukua hizo hela? Tshisekedi ameingia amekansele. Tshisekedi ameleta maendeleo. Ameisha tengeneza aeroporo ngapi Mkongo? Treni zile zinakuwa zinatumika. Mahospitali zimejengwa, masomo mauniversite zinajengwa. Kabila alikuwa miaka 18. Watu hawaoni tu, wanataka nini watu lakini? Kwa nini sisi wote tusikue nyuma ya Tshisekedi, president wetu tumsapoti? Hakuna wengine president mwe tutapata kama huyo. Na kama gisi Kagame angaliki pale kwa president mu Rwanda na Museveni, Tshisekedi na yeye ndo gisi hivyo hivyo, na yeye anapaswa kuwa president mu Kongo.
Hiyo kama itakuwa 50, kama itakuwa santa, akuwe iko pale. Angalia Kamerun, president wa Kamerun iko na miaka ngapi? Ule Sassou Nguesso hapo Congo Brazza iko na miaka ngapi? Eh? Kwa nini braza tufungue akili tusioni mbali braza? Eh? Kwa nini tusioni mbali wa ndugu zangu wa Kongomani, tunataka nini? Kwa nini hawa Wanyarwanda, Wanyamulenge wana yani sijui tuseme aje, wanakamata akili wa Kongomani, sijui waisha tuzarau, waisha tuona tuko virofa. Kwa nini tusikue na msimamo kama huo msimamo wa Tshisekedi iko nao, tukue nyuma yake sisi wote wa Kongomani? Eh? Tazama leo Burundi imefunga frontiere ya Uvira. Tazama imefunga kule Kanyaru. Kwa juu inajua hawa watu sio watu wazuri. Leo Kagame anakuwa anasema kama anataka Burundi na Rwanda vingekuwa kama wa mapasa. Kwa nini Burundi na support Kongo? Eh? Kwa nini ndugu zangu tusifungue akili tuone mbali wa ndugu? President wa Burundi sio nani, sio kirofa kufunga frontiere zake kwa jua anajua. Eh? Ukiangalia kiruga cha Burundi na kiruga cha Rwanda vinataka kuingiliana, lakini kwa nini yeye amesupport kusaidia Wakongomani? Kwa jua anajua kama wale watu sio watu wazuri. Wa ndugu zangu Wakongomani, tuangalie kwenye tunaenda na tuangalie kwenye Tshisekedi anaenda kufikisha Kongo leo. Eh? Anamtoa Kagame anzarani, anamtia anzarani kama yeye ndio iko na uwa watu. Wa ndugu zangu, tumsapoti Tshisekedi president wetu, tuko nyuma yake. Tuko nyuma yake na huyo ya kutumba na yeye tumkamate kama jicho la hapo Sud Kivu. Yeye ndio watenda kugomboa hiyo Bukavu na Goma. Mimi ndio ilikuwa tu nani yangu tu fupi hiyo kaka Rajabu. Asante.
Hatukupata badirigeants baro mzuri, hakuna kile tulibénéficier. Il y a pas de problème. Acceptons l'échec. Acceptons que tulifanyaka maerreur. Tucorrige maerreur, tuangalie kumbele. Ce que je suis en train de vous dire, c'est ça la vérité. Bakatangais ina leo beko lésés. Mateso mukatanga muko cuivre, mukatanga muko cobalt, mukatanga muko or, mukatanga muko cassitérite, mukatanga muko lithium, mukatanga muko vyote. Katangana na kila anaweza kuonea hata mu régime yenyewe yetu ya Bakatangais hatuweza kuonea amo. Raison pour laquelle Bakatangais balifika mu niveau banajiweka mu mouvement bako naita sa Mai Mai Katakatanga. Mai Mai Katakatanga ilianza na mateso, ni mateso ndio ilifikisha bantu. Demande kwa Nkambo Gédéon, demande kwa mkubwa Kilolo na bengine batakambia hii masusu, mateso ndio ilifikisha bantu. Banatokelea ba Mai Mai. Mwa mnaona sasa ni furaha. Ni mateso. Muko na Katanga iko na biote ni amuone kimo. Ni mateso no? E pale mateso ilikuwa Felix ndio alikuwa président. Ana ndugu yetu Katangais. Finalement Bakatangais muko jia mupendi kusikia vérité ou bien? Bale bantu barishinda jana, leo wanataka kutokelea badonner des leçons. Les gens qui ont échoué hier veulent vous apprendre quoi? Oh! Bale bantu barishinda jana, leo wanafia kumifundisha nini? Kama jana ulishinda, kama pendant 21 ans ulishinda kutufundisha, leo unafia kutupatia leçon kani? Leo ndio tutourner contre Félix Tshisekedi juu ya nini? Pourquoi? Oh, Katangais, oh, tole kuna tumika na Felix na Katangais anatutrahir. Juu ya nini? Pale Kabila alikuwa au pouvoir asikutumika na Bashao Kitondo. Asikutumika na Baraimo Chiban, asikutumika na banani na Bangoi Kasanji. Ba Lambert Mende balikuwa Bakatangais. Mais bakutumika naye. C'est quelle politique de division que vous voulez nous donner? Quelle politique de haine que vous voulez mettre? Si kama tunataka kutumika na Félix, mtuache tutumike. Nous on est fiers. Moi je peux vous donner un bilan na Félix. Bilan ya kweli na babongo. Aina ba bantu bako nalalamika mu Lubumbashi ku réseaux sociaux, bako nalalamika mu Lubumbashi, mu Likasi na mu Kolwezi sasa Katangais Katangais. Katangais ya kweli ni ule kwa kwetu kumukini. Atoneshe bile biko kwetu kumukini. Njo Katangais ya kweli. Aina bako nalalamika lalamika ma réseaux mu Lubumbashi Katangais Katangais. Tena kama unafuatilia ni bantu bako financer na bale bantu wanaanza kuria bo wenyewe. Bena pata makuta banakuria bo na babibi yabo na batoto yabo. Shiba Katangais tuko paka hivi. Felix anakaa pouvoir. Développement ya mukini haina sababu beko napita mpango na mpango beko na kabla bantu makuta. Ubebe beko na kabla mabula ya bukari. No. Leo je peux vous prouver. Naweza kutoka pa Luambo na motoka tena ya chini. Mimi napita Kabungu, mimi napita Bunke, mimi napita Kiubo, mimi napita Kialwe, mimi napita Mukana, mimi napita Mumbolo, mimi napita Sungeji na motoka tena pa Kaburimbo. Eske Katangais kanariwazaka sasa siku mwale balabala itakuwa asphalte, itakuwa na Kaburimbo. Katangais kani? Mais leo ule Mungu anaita Kasai ndio anatufanishia vile bintu. Tena barabara iko naenda kesho kesho yako utasuka inafika na nani? Inafika na Manono. Mais c'est ça le développement que nous cherchons, non? Mtu anaweza kulima kamingi kaka tapa Toyota pale anakia mulikasa na usisha narudia. C'est ça le développement que nous cherchons. Qu'est-ce que vous voulez? Tumchukie mtu wa vile. Leo beba barabara ya nani? Ya Nguba kwenda Kamina. Leo uko natembea Pakaburimbo timwenda mukose pakaburimbo nani aliwazaka vitu vya vile balabala ile iko naenda bientôt utashikia inafika Mukabekazari, kesho kesho kuta utashikia inafika Lubudi. Mais ule muntu eko na waza bya vile tuanze kutoka Kamina, saa ingine tunafanya aller retour na Kamina. Inji ya Kamina watu wanaweza kufanya 3 semaines mu balabala. Bayama ifo tubiseme bya je. Bantu bangapi beko nanifata hapa hii video muuliza hata nikatange eko nanifata, alikuwa mwalimu, alikuwa muleta bangapi? Ba eske mlikuwa na matricule mwe mlikuwa mécanisé? Mais leo Mungu anasaidia. Huyu bwana anakui hata nikasai na pouvoir yake. Leo bangapi beko mécanisé pays mujima? Bangapi bayama? Il faut tuoneshane vya kweli. Bangapi? Leo ukienda kama hata kwetu kumalemba, ukifika leo utakuta masomo Bundu baisha inga ya sasa. Programme ya PDL 145 huko kuma territoire yengine kuko ma minerais, kuko ma entreprise minière beko na makabla redevance minière kuma territoire yote. Uende leo mu secteur ya Lufira, uende mu secteur ya Kinama, uma secteur yote mko nakuta masomo beko na yenga. Ile makuta zamani inaanza kuendaka wapi? Est-ce qu'on ne comprend pas quelque chose que cet homme, muntu wote iko na madéfaut, nul n'est parfait, mais il a quand même la volonté. Malgré que c'est un Kasaïen, il a la volonté. Batoto banaanza kusoma masomo ya primaire gratuitement. Ule muntu avile tumukatale, bientôt kuzala kwa mahopitali yote takabya vya bure. Unazala kwa hospitali ya leta vya bure. Mtu avile tumukatale juu ya nini? Développement yenyewe inaanzaka je? Chini pole pole bayama. Bon, kama wewe unaona ke Felix ashitumiki bien, wewe tuoneshe ile wewe ulifanya kupita. Twende Mutanganyika, mu territoire ya Moba, territoire ya Nyunzu, territoire ya Kalemie, territoire ya Manono, territoire ya Kabalo, territoire ya Kongolo. Twende Molo Mami, territoire ya Bukama, territoire ya Malemba Nkulu, territoire ya Kamina, territoire ya Kabongo na territoire ya Kanyama. Turudie kwenye huku Kulualaba, beba materritoire yote, Madilolo, Mamuchacha, twende ile mbalifanyaka koni. Mais leo ukifika Mumuchacha utakuta masomo Tshisekedi anayenga mpouvoir yake. Ukienda Musandoa utakuta masomo ile banayenga mpouvoir ya Tshisekedi. Twende Dilolo tutakuta anayenga fasi yote. Pale Katange mwenzetu alikuwa masomo yake kwa tupite mule mtuoneshe ile aliyengaka. Mais ça ne vous dit rien. Vous êtes toujours des tribalistes. Mais un moment sortons de ça. Un moment tuwaze eko. Un moment tuwaze mukini inaevoluaka je? Oh. Mais un moment raisonnons. Un moment tuwaze. Tusijiachilie tu mtu anataka kutumanipuler.
Kazi ya sensibilisation iendelee kabisa. Unajua upresida Tshisekedi, sijue kama niseme namna gani, sijue kama niseme namna gani kwa ajili yake. Upresida Tshisekedi kama amekuwa pale yenye kwanza, mi mwenyewe sikuwa na mwazia kwa ile habari jo, wakati yote nasemaka ni Mungu mwenyewe amemutia pale ya kwanza. Jo, hatukuwa na waza kama nani afanya kitu cha namuna hivi, hatukuwa na wazia ile mawazo hata, lakini mwenyewe iko na kokota na kokota na kokota inchi mpaka kunivo yake. Yeyote mwanakuwa na kondane upresida wetu na musikiaka vibaya na mie kabisa, ile ni kweli. Kama Mungu amemutia pale, Mungu ameona mateso ya Kongomani sana, na kwenye leo amefikisha inchi. Mungu amubariki sana. Kumbi tulikuwa mbali sana. Sasa kusema election ikuwe iko nguvu juu ya nini? Baopoza yote banakuwa kimya, pahali bamusaidie kwanza kwa hii vita, piganisha kwanza hii vita, bote wanakuwa kimya. Cha siku election mutu vote, tutavotaka pale mtu gani sasa? Mtu tunapasha vote pale, mwenzetu anapigana ye peke, hakuna kumsaidia. Sasa kisha wakati election mtu vote, sasa juu na ufanye nini sasa?
Jambo jambo ndugu yangu, jambo. Nafata audio yako mzuri. We haukuwa na muchukia Tshisekedi sa vile mie. Mi nilikuwa na muchukia ule bwana kumwanzo mwanzo. Ewa, nilikuwa na muchukia wakati Goma inaanguka, Bukavu inaanguka, sikuwa napendaka hata kumusikia. Me kwa hapa sasa naisha mwetidie ku masomo yangu kidogo yenye niko nayo, Naisha muétudier. Ewa, mi hakuna commentaire. Mie kwa hapa sasa bakisema que no banaleta le choix multiple ya kusema que no ba tuchagule, mie mwenyewe niko naongea hapa na ye Tshisekedi, banasema que no juu ya kimya iingie Mkongo inafaa pasi bawili mtu mmoja akufe. Mi nitasema mimi nikufe juu mi niko nasaidia batu badogo sana, mais yeye anasaidia nation muzima, yuko nagombania juu ya nation. Malgré si wote tuko napitia mambanga, tuko nafungula mambanga, tuko nasaidia ndio babibi yetu, batoto yetu na bandugu yetu, mais yeye anasaidia peuple congolais yote. Ah, mimi naweza kuitika mimi nikufe, bwana aendeleshe juu Kongo tuko na kila kitu. Bale bazungu banjaki na boku ya kutembea mwetu, baréfugiés bakukwenda ko baréfugiés congolais benye.
Ah, njoo hivyo ndugu yangu, hawa poza tuna wapumbavu sana kabisa, wapumbavu sana, hawana hata akili na hawana namuna kutafuta mavua kesho yake kabisa. Saa ginsi huyu wetu Fatshi, kwanza Mungu ambariki, hatukumuvotaka, hakuna mtu alimvotaka, lakini Mungu mwenyewe amemnyangulia pale baba kusudi aongoze nchi. Mungu alisikia maombi yetu, mumwache pale baba, akae pale hata siku, afanye kazi yake mpaka mwisho. Akitoka pale, huu Tshisekedi wetu tunaangamia. Jo, tuko namwombea Mungu, Mungu ampatie maisha mema na mfungulie baraka. Ndiyo yatosha kabisa. Mwanaume mwenye hatukuvote lakini kunafanya mambo ya lazima sana. Me wenye tulivote hawafanya tena kitu. Chose grave, wanatuingiza katika shimo ya Wanyarwanda, lakini hatutoa ndani, hatukuwa na mwazia. Mwacha atumiki, mwacha atumike kabisa, na kusema naye mubaya, naye ni wa mubaya, ni Munyarwanda tu.
Na huo ndo mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi hii ya leo. Mwingine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only in town, DJP Rajab Wakili Kabonga.